Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amewataka wahitimu waliomaliza mafunzo yao ngazi ya afisa mkaguzi kwa kikosi cha zimamoto na uokozi na chuo cha mafunzo Zanzibar kuyatumia vyema mafunzo yaliyopatiwa ili kuleta maendeleo kwa taifa. Amesema hayo wakati akifunga mafunzo ya maafisa yaliyofanyika tarehe 9 mwezi wa 8 2025 katika chuo cha mafunzo MTS Hanyegwa Mchana, wilaya ya Kati. Mheshimiwa Hemed amepongeza idara maalum za SMZ kwa kuleta mabadiliko makubwa ya kiutendaji na kupata maendeleo katika nchi yetu.
Penda kutoa pongezi kwa idara zetu maalum kwa namna zinavyofanya mabadiliko makubwa katika utendaji wao. Tumeshuhudia mabadiliko mengi kwa kipindi cha hivi karibuni, na mengi ya mabadiliko hayo ni yenye kuleta matumaini mazuri kwa mustakabali mzima wa wapiganaji wetu na wananchi wote kwa ujumla.
Hata hivyo, ameahidi kuviboresha vyuo hivyo na kuwapatia vifaa vitakavyowasaidia kupata mafunzo yaliyo bora yatakayowawezesha kujiimarisha katika utekelezaji wa majukumu ya kikazi katika vikosi hivyo.
Nataka niwahakikishie mipango inaendelea kuhakikisha barabara hizi zote kwenye maeneo yetu yote ya vikosi zinawekwa kiwango cha lami. Lakini la pili, lile ombi la kuwa na ndege za majaribio ama meli, niwahakikishie kwamba tuna ujenzi wa chuo kikubwa cha zimamoto na uokozi ambao nategemea sana kwenye bajeti inayokuja, tunategemea sana mahitaji hayo yatapatikana. Kwa hiyo niwahakikishie azma ya kuwafundisha maafisa wetu kwa vitendo, serikali tunalichukua jambo hili na tunakwenda kulifanyia kazi, na hatimaye niwahakikishie maafisa wetu ambao mnajifunza hapa Zanzibar, basi mtakwenda kujifunza katika kiwango kinachokubalika kimataifa.
Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amewataka wahitimu hao kutanguliza maslahi ya nchi kwa kutumia vyema dhamana walizopatiwa katika majukumu yao ya kikazi.
Niwasihi sana, nendeni mkatangulize maslahi ya nchi yetu, maslahi ya vikosi vyetu, huku mkiamini dhamana mnazokwenda kupata ni alama tu katika kuwatumikia watu.
Kamishna chuo cha mafunzo Hamis Bakar Hamis amesema mafunzo hayo yamefikiwa lengo lililokusudiwa kwa kupatia mbinu mbalimbali zikiwemo uzimaji moto pamoja na maadili kwa ajili ya wanafunzi.
Na wakati wa kozi hii wamejifunza masomo mbalimbali yakiwemo uongozi na utawala, mbinu za kivita, silaha mbalimbali, utimamu wa mwili, magwaride na kwata tofauti tofauti, sheria na masomo ya afya. Baada ya masomo hayo, kila idara imewafundisha maafisa wake taaluma mama ya kazi zao. Kwa kikosi cha zimamoto na uokozi, maafisa hawa walifundishwa mbinu mbalimbali za uzimaji wa moto, uchunguzi wa chanzo cha moto, uokozi katika maeneo ya maji na majengo makubwa. Kwa kikosi cha mafunzo walijifunza urekebishaji wa tabia, lakini mbinu mbalimbali za kumwezesha mwanafunzi aweze kujitegemea mara baada ya mafunzo yake katika vyuo vya mafunzo.
Akisoma risala kwa niaba ya wanafunzi wenzake, msaidizi mkaguzi wa chuo cha mafunzo Isa Chumhaji ameshukuru serikali kwa kuwachagua kuwa maafisa na kuahidi kutekeleza vyema majukumu yao ya kikazi.
Vile vile tutakuwa wachoyo wa fadhila ikiwa hatutaishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Afande Kamishna wa Chuo cha Mafunzo pamoja na Afande Kamishna wa Zimamoto na Uokozi Zanzibar kwa kuridhia kutuchagua kuwa maafisa katika vikosi vyetu kwa ngazi ya afisa msaidizi mkaguzi.
Mafunzo hayo yamefanyika kwa muda wa miezi 6 ambayo yamejumuisha kikosi cha zimamoto na uokozi na chuo cha mafunzo Zanzibar. Nikiripoti Lafhati Mohamed.